Nataka niambie baba, ile kitendo ilitendeka jana ya kwamba mtu kama president mzima Raila Amolo Odinga, hiyo ni public office, wanamzuia kuingia ndani. Na ni venye baba hakutaka maneno, baba ni mpenda amani. Na sisi kama wanaazimio tukipata hizo milango zimefungwa, tutavunja zote, tutaweka zetu, kwa sababu zinaweza kuwa zimepulizwa sumu. Tutavunja zote kwa sababu nchi yetu ni kubwa. Mimi kama Okanga siwezi ona maovu nikunie kwa nyumba. Hata saa zingine kama stima imepotea na haja kubwa imekushika, unachukuanga mulika mwizi, unaenda kwa choo. Kenya iko mahali pabaya, na State House baba akisema twende, sisi tutaenda. Wale watakufa wakufe, wale watabaki wabaki, kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alipita kura. Na mimi nataka niambie Wakisii wote ya kwamba kuna dili ya kufunga Matiang'i, na Matiang'i ni mtu mkubwa ambaye alikuwa CS. Lazima Matiang'i aheshimike katika nchi yetu ya Kenya. Lazima Uhuru Muigai Kenyatta aheshimike katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta amekuwa ni former president, apate heshima yake. Matiang'i ni former CS, apate heshima yake. Hauwezi ingia kwa power uanze kusumbua wale viongozi ambao wamekuwa kwa power na uchumi ikawa mzuri. Tafadhali mimi naambia Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Matiang'i pamoja na baba president, my president and my deputy Martha Wangari Karua, msitishwe. Wananchi wako nyuma yenu na wananchi wamechoka. Na pia the same same au maaskari wale wamewekwa State House. Je, Ruto amewapatia NHIF? Je, Ruto amewaongeza mshahara? Je, Ruto amewajengea manyumba mzuri? Je, nyumba ya Ruto ametumia 2 billion kujenga? Je, wewe askari nyumba yako umejengewa na pesa ngapi? Hiyo ndio swali. Unakula mshahara ya pesa ngapi? Ni aibu sana katika nchi yetu ya Kenya ati askari akipewa payslip inatoshana na mwalimu wa nasari. Mwalimu wa nasari anakula 10,000, askari anakula 10,000. Naambia Ruto, ulisema we mwenyewe na mdomo yako ya kwamba utafavor maaskari, ongeza maaskari mshahara. Nataka niambie baba, ile kitendo ilitendeka jana ya kwamba mtu kama president mzima Raila Amolo Odinga, hiyo ni public office, wanamzuia kuingia ndani. Na ni venye baba hakutaka maneno, baba ni mpenda amani. Jana ile kitu niliona na wale wananchi walikuwa wamejitokeza jana, kama baba angeamua anataka kuingia hapo ndani angeingia, kwa sababu furugu ingetokea, hiyo geti ingevunjwa. Lakini mimi nataka nishukuru my president Raila Amolo Odinga kwa kuweka uzalendo, kwa kulinda katiba na kwa kulinda kila kitu. Nikimalizia, Musalia Mudavadi na Wetangula, nakumbuka sana kwa kampeni yenu mlikuwa mnatembea mkisema Raila Amolo Odinga ni mzigo, mumetua chini mzigo, mmepumzika. Kikulacho kiko nguoni mwako. Jana mlisikia Cleophas Malala, huyo mlikuwa mnatembea na yeye akisema ya kwamba kama Wetangula inafaa ujiuzulu kwa sababu huwezi kuwa spika na bado wewe unasimamia chama. Jiuzulu, mtu mwingine achukue ushukani ili wajue ni watu wangapi wanakuja kwa tebo, na si ati ni watu wangapi. Cleophas Malala amekuwa wazi akasema chama ni UDA, chama ni moja. Kwa hivyo saa hii ndio sasa mnataka kutamani Raila Amolo Odinga, kwa sababu hakuna siku Raila Amolo Odinga amesema mvunje chama vyama zote abaki na ODM. Raila anatengenezanga coalition, na hizi coalition Raila Amolo Odinga ndiye ameleta. Saa hii sasa ndio mna sweat, saa hii ndio mnatamani Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga, ile mambo inaendelea UDA, usiongelee hata dakika moja, usijaribu kuongea. Wachana na Cleophas Malala avunje hizo vyama zote, ndio Musalia Mudavadi atumie akili, ajue ile pesa alikula akaweka kwa tumbo. Sasa hii tumbo ndio imeshuka tu.
Musalia ananona vitu mbili, tumbo na kichwa, tumbo na kichwa, na Waluhya wanakufa njaa. Nimesikia amekuwa Busia akasema, oh, tunataka tuingize Waluhya kwa serikali. Musalia amekuwa kwa government kuanzia kitambo. Nikizaliwa Musalia alichukuliwa baba yake wakati alikufa, Musalia akiwa university, wakamchukua kureplace nafasi ya baba yake. Hata Vihiga, ukienda Vihiga uulize choo ya Musalia yenye alijenga Vihiga iko wapi? Hakuna choo. Choo. Kama Musalia hakujenga choo Vihiga, ataenda Busia ajenge choo? Kwa Musalia shule Malulu Primary haina fence, na Musalia amesoma hapo na ni kiongozi. Sengenge inanunuliwa 4000, Musalia ako na 8 billion kwa account. Alidanganya ako na 4 billion. Mimi najua ni 8 billion. 8 billion ukitoa 100,100 imetosha kufence Malulu Primary yote na ibaki. Sasa we ni kiongozi gani? Kama mimi sina kitu yoyote, lakini nafikiria kutengeneza shule yangu yenye nilisomea na Mulungu Primary School. Kwa hivyo naambia Musalia, nyinyi ndio mumefelisha Waluhya. Usiende Busia kudanganya watu wa Busia. Ati unasema ati hata ukiwa kwa hewa unaona umaskini ya Waluhya. Wewe ndio umechangia Waluhya kuwa maskini. Ni kampuni ngapi umejenga Western? Ni kampuni ngapi umeamusha? Raila Amolo Odinga ndio yeye ameng'ang'ana, mashini inafanya kazi. Ulichukua Cleophas Malala akaenda kwa koti kupinga hiyo petition. Mimi nataka niambie Musalia Mudavadi, kwa sababu pia wewe unaonekana umebaiwa pesa na pesa uliweka kwa tumbo, na ndio chama yako inamezwa ANC. Ruto, meza hiyo chama, meza Ford Kenya, ibaki tu UDA. Si ulipea Musalia ghost worker, ndio yeye anakula mshahara. Wetangula ako sawa, ni speaker, lakini hata Waluhya sasa hatuhitaji speaker. Marende alikuwa speaker. Saa hii tulikuwa tunataka Raila akichukua kiti ya president inateremka Western. Kwa hivyo mimi kama Okanga ninasema ya kwamba nitashikilia Raila Amolo Odinga, nishikwe, nifanywe nini, na leo ndio final. Najua leo lazima nijipange. Leo ndio final. Najua serikali inaanza kuwindawinda wale vichwa ngumu kama mimi, Gaucho, Omosh, wale wanakaa Jacaranda. Mimi nataka niambie Ruto, wacha uoga. Na tumetambua president mwenye ako na msimamo, mwenye ako na nguvu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hakufanya hizi vitu Ruto anafanya. Hakuna siku William Uhuru Kenyatta alikata mti Jacaranda. Hiyo miti imekuwa hapo wakati wa Moi na bado imekuwa. Sasa kama mimi nimeogopesha Ruto kweli, kusema ukweli, mimi kama Okanga, ati Ruto akiamuka asubuhi aone tu Jacaranda bunge anaogopa. Na sasa Raila akipiga kifirimbi, sasa tuseme ni hapo, Ruto atawezana? Nataka nimalizie nikiambia Rigathi Gachagua, nimeona Rigathi Gachagua ana.